Na mamia ya Waislamu waliandaa maandamano ya amani kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume Muhammad katika tukio muhimu katika kalenda ya Kiislamu inayojulikana kama Maulidun Nabi. Msafara huo wa kufana uliosheheni sala na nyimbo za sifa uliandaliwa na Madrasatul Ainat na Memon Jamaat Imtiaz Masjid na uliishia kwa kambi la matibabu ya bure ya siku 2 katika msikiti wa Al-Huda. Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo, Bilal Abdulaziz, mratibu wa Nairobi Zefe, alisisitiza umuhimu wa umoja na huruma kwa wengine. Kambi hiyo ya matibabu ambayo imeandaliwa kwa mwaka wa pili mfululizo imetoa huduma za uchunguzi wa jumla, utunzaji wa meno, uchunguzi wa macho na matibabu madogo ya upasuaji, yote yakitolewa na madaktari na wauguzi wa kujitolea.
They are giving medical services since 9 o'clock in the morning. It will continue up to 4, and it will continue tomorrow also, same time between 9 a.m. up to 4 p.m.
We are seeing children, pediatric patients. We are also seeing adult patients. There's a lot of patients with undiagnosed high blood pressures, with undiagnosed sugars. So any patients with such, we are able to refer them to other facilities for ease of follow-up.
Nimeamua nilete mtoto atibiwe, hata mimi mwenyewe nimetibiwa. Nimefurahia kwa sababu nimepata madawa zote zile daktari ameniandikia, zote nimezipokea, hakuna ile nimeandikiwa nikanunue.